Sports TV. Kama unavyoona sasa hivi tuko bandarini hapa kwa ajili ya kuja kuipokea timu ya Mlandege, na kesho tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club. Hapa mbele yangu sasa hivi nipo na kocha mzoefu, na kama unavyofahamu alikuwa akifundisha Mbao FC, lakini sasa hivi moja kwa moja amekuja katika timu ya Mlandege, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Zanzibar. Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ndio hivyo, safari kidogo ilikuwa na mawimbi hapo na pale, lakini kwa safari tumefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika uzoefu wako wa kufundisha hizi timu, umetoka Mbao FC ambayo inashiriki ligi kuu, lakini pia ukaja katika sasa hivi mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar, nazungumzia Mlandege. Vipi utofauti unauona hapo na uzoefu wako uliokuwa nao?
Utofauti upo kidogo kwa sababu ukiangalia kama timu ya Mlandege na young player sana kuliko Mbao, ukiangalia hivyo. Ukiangalia Mlandege sana mashindano serious kuliko ilivyokuwa anacheza Mbao. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa kuliko kule Mbao. Hapo kuna changamoto kwa sababu anacheza kombe la Afrika, wanacheza kombe la Kagame, plus inabidi hapa kuna changamoto kubwa kuliko Mbao. Na hii timu ya nchi kwa sababu nchi nzima Zanzibar inaitizama hii.
Kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba kila timu kutoka Zanzibar inakuja kushiriki huku Tanzania bara mchezo wa kirafiki. Nini ambacho unakiona au ni siri gani ambayo sasa hivi ambayo unaiona kiupande wako wewe?
Ya, unajua ukiangalia mpira Zanzibar technique uko 100%. Hasa ukiangalia technique haisaidii kama hoja fitness. Kwa hivyo lazima huku za 100% unaifuata fitness ya timu ya taifa bara, kwa sababu timu ya taifa bara zote ziko fitness 100%. Kwa hivyo timu ya Zanzibar technique nzuri. Hasa technique bila fitness haiwezekani. Kwa hivyo unafundisha technique, unakuja huku kuangalia fitness iko asilimia ngapi, ndio inabidi unakuja huku.
Mara ya mwisho mmekuja kushiriki huku mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga, mliupoteza mchezo. Vipi kuhusiana na Simba kesho? Na tukiangalia Simba ni mabingwa unajua.
Ya, unajua sisi tunashiriki kombe la wanaoshiriki Simba. Kwa hivyo ndio maana tukaja hapa kutafuta mechi ya Simba kwa sababu ndio kigezo kizuri, kwa sababu wao kwanza wao wazoefu Simba katika mashindano yale, wao experience ukiangalia kuliko Simba. Kwa hivyo sisi tumekuja kujifunza kutoka na Simba, wao wanafanikiwa vipi Simba hata na sisi tuweze kufanikiwa. Wakati tumekuja kwenye njia yao maana yake.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Mlandege?
Kwanza wa support timu yao. Ikisha wa support, waichangie, hilo ndio muhimu kuliko lote maana yake.
Mara nyingi tunakuwa tunasahau kitu kikubwa sana. Mara nyingi tunakuwa tunahoji tu makocha kuhusiana na mchezo, timu, mwendelezo wake au mwenendo wake uko vipi, lakini labda una kitu gani cha ziada cha kuwaambia wachezaji wa timu ya Mlandege sasa?
Kwanza la kwanza wastamilivu, kwa sababu wanakuwa na mashindano makubwa kuliko walikuwa ligi ya Zanzibar. Technique watu wako vizuri, fitness wako vizuri, mentality wako vizuri. Kwa hivyo lazima alijue hilo, kule wanakuwa tofauti na ligi ya Zanzibar. Kwa hivyo more active wao, la kwanza hilo. Ndio nilowaambia zaidi na. Ya kesho kwa sababu tumekuja kuangalia fitness in short. Tuangalie uzima wetu kwa vipi, technique tuko vizuri, tutaangalia fitness. Tumekuja 100% kuangalia fitness yetu iko vipi, tuongeze nini? Kwa sababu wale ndio wazoefu kuliko sisi, tutavuna kwao zaidi kuliko sisi kuvuna kwao.
Okay. Baada ya mchezo huu sasa ligi kuu ya soka Zanzibar inaenda kuanza. Nini ambacho labda mtafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba ubingwa unaendelea kuwa kwenu nyinyi Mlandege?
Ya ndio tumekuja huku kujifunza. Tumekuja huku maalum kujifunza, tukirudi kule tutapata kitu huku kule tunakwenda kusupport kule, ndio tumekuja hilo maana yake.
Unaweza kama ubingwa tena kwa mara hii nyingine tena utabaki kwenu.
Mungu ndo mkubwa, tunaamini kwa timu yetu ilivyo, tunaweza tukapata kwa mara ya pili.
Maneno mazuri kweli kweli kutoka kwa kocha Mlandege ambaye hapo zamani alikuwa anafundisha timu ya Mbao FC, lakini sasa hivi yuko Mlandege. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi. Mimi naitwa Jane Kishai, lakini nyuma ya kamera yupo Saidi Hazard, unaweza kumuita hivyo, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Kiupande wangu unaweza kunifollow katika Instagram kwa kuandika Jane Kishai, yani JANNEY, ukaunganisha Kishai kwa pamoja inakuwa nasomeka Jane Kishai. Endelea kuenjoy zsports TV.